Amesema hayo katika kikao cha mipango ya ujenzi wa madarasa mapya ya skuli ya Kijitoupele na kuwataka wazazi kutoa ushirikiano katika ujenzi huo. Amesema kutokana na hali ya wingi ya wanafunzi katika skuli hiyo, ni vyema wazazi wakashirikiana na serikali kujenga madarasa mapya mengine ambapo wanafunzi watapata nafasi ya kusoma kutokana na mazingira mazuri.
Nyota ya kijani inataka kung'ara, lakini sasa ili ing'are nyota ya kijani, ina maana sisi wenyewe wazazi au wakazi wa shehia tatu hizi ambazo tunatumia skuli ya Kijitoupele, inabidi lazima tujifunge kibwebwe. Chochote kile kwa ajili ya maendeleo yetu tushirikiane naye mkuu wa mkoa. Bahati nzuri katika kilio chetu cha skuli ya Kijitoupele yuko tayari na kesha arekebisha mambo, vifaa vyote kwa ujenzi wa hayo madarasa tunayotaka kuyajenga kuanzia hiyo Alhamisi ishakamilika.
Nao wazazi na wananchi wengine wamesema pamoja na matatizo ya wingi wa wanafunzi katika skuli hiyo, wapo tayari kuongeza michango yao ili kujenga madarasa mapya ili kupunguza tatizo la wanafunzi kujaa madarasani. Wanafunzi hao wameahidi kushiriki katika ujenzi ambao utasaidia mafanikio zaidi ya elimu baada ya mwaka huu kuonyesha mafanikio mazuri ya watoto wao.
Chochote utachokifanya, chochote utakachokichangia chenye kheri ambacho si cha shari, basi Mwenyezi Mungu atakulipa kheri.
Sasa neema hii kama ilivyozungumzwa imekuja kwetu skuli ya Kijitoupele. Kuna Kinuni leo analia, mimi shuhuda hilo. Darasa moja wanafunzi 310. Tuelekee kule.
Tunachotakiwa tuoneshe nguvu, tuoneshe ari, tuoneshe mwamko ili na wao wapate mwamko.